Oh, hello, mambo vipi? Uko poa? Ah, Septemba we, tushaingia mwezi mwingine. Happy new month everybody. Na leo ni Jumatano, Family Wednesday hapa kwenye Dadas. Unatizama sasa hivi live kabisa kupitia EastAfricaTV, lakini pia nikukumbushe tu unaweza ukaenda YouTube, andika EastAfricaTV. Tafadhali usisahau kusubscribe ili usipitwe ndugu yangu. Ehe, nenda Facebook pale pia andika EastAfricaTV, like page yetu na Instagram official account ya EastAfricaTV @EastAfricaTV, uweze kuwadondosha maoni yako pale, alafu sisi tutayasoma hapa live kabisa. Okay, humu ndani siko peke yangu. Naitwa Najma Po, humu ndani niko na Boke, alafu niko na Mae. Jamani, kwema, salama kabisa.
Mi naomba niseme kwamba no, nilisahau kuna nili director njoo kwangu.
Nini tena?
One of the people watu wanaangalia Dadas, ndio?
Mm.
Ah, ila nimesahau. Okay.
Ile.
No, watu wanaangalia Dadas, yeah? So one of the people ambao ni mtazamaji wa Dadas amenipenda, mdogo wake Mae akaniofa kunisuka. Amenisuka hizi nywele.
Aha.
Watu wamekuwa wananisifia sana. Amenisuka hizi nywele. Ameniofa mdogo wake, naomba tu ni nakusuka.
Wow.
Yeah, yani so watazamaji tu, yani mtu anakuwa anapenda, anasema naomba nikusuke, amefurahi kweli yani kunisuka tu yani.
Na anasuka vizuri sana. Sana.
Kwa hiyo yani ni binti tu mdogo yani, unajua eh?
Sana sana.
Anapatikana wapi? Mpe shout out.
Wanaotaka waje DM kwangu ili nitawaambia wanapatikana wapi.
Waje DM tafadhali. DM ya Boke.
Lakini sasa amenisuka, the next day nimeenda karaoke, right? Mtu kaniona kaambia Boke nataka kusuka kama hivyo hivyo. Hivyo hivyo naomba yale kusuka. Nikamwambia fulani fulani. Kwa next day akaenda akamsuka huyo maskini. Tena nikapost tena mtu mwingine ameniambia Boke. So yes.
Na mimi zile nilizofumua alinisuka yeye.
Ah, zile yes.
Anajua.
Basi sawa na mimi naweza nikaenda nikafumua afu nikasuka kwake.
Labda na wewe uende ukasukwe.
Oh yes, basi sawa. Sisi ndo kwanza tumeanza sasa hivi Dadas, kwa wewe usikae mbali na runinga yako. Tunaenda mapumziko alafu tunarudi na soga ya kwanza kama kawaida inakuaga ni trending topic. Basi sawa bwana. Ah, see, mambo ni mengi sana hii dunia, kila siku kuna shughuli mpya. Yaani kila siku kuna habari mpya ambazo kwa kweli zipo za kusikitisha, za kushangaza, za kustaajabisha. Yaani wewe utaona umeona hili, kuna lingine kubwa. Nchini Kenya huko kuna mwanamama mwenye make, huyu ni mwanamama mwenye miaka 42 kama si 8, 40 plus yani.
Bibi tena.
Anajihusisha kwenye mahusiano ya kimapenzi. Leo sio Relationship Thursday, lakini hapa tunazungumzia kuhusiana na malezi. Anajihusisha kwenye mahusiano na mtoto wa miaka 8, anakadiriwa ana miaka 8 au 12, ni mdogo sana. Yes.
Ameshtakiwa huyo.
Sasa huyo mama anajihusisha kwenye mahusiano na huyo mtoto, huyo kijana, na inasemekana kwamba anataka kufunga naye pingu za maisha.
Eh?
Wazazi wake wakaingilia kati, wakasema walikuwa wanalifahamu hili na wakawaambia, wakamuonya huyo mama akae mbali na mwanao, lakini mwanao mwenyewe anaonekana ameshagaragazwa, amekufa, ameoza kimapenzi na huyo mama.
Miaka 8.
Yes. Kwa hiyo anataka aendelee kuwa naye. Mimi nakwambia limbwata linahusika hapa.
Miaka 8 mahusiano au
Miaka 8, that's a child.
Yaani it's a child.
anajihusisha na ubakaji? Maana sio mahusiano tena.
Sasa sielewi. Yaani huyu atakuwa kabisa ni, yani hiyo ni dhambi tu, sio makosa.
No, kwa sababu yeah.
Da, noma kweli. Kwa hiyo sasa sisi tumeirudisha hapa. Tunawasaidia vipi watoto pindi wanapojihusisha na mambo yasiyoendana kabisa na umri wao? Jamani, mambo kila siku makubwa.
Kusema kweli niliona hii story kwa Millard Ayo.
Kigugumizi.
Yes, Millard Ayo ndo amepost.
Niliona hii story na kwa mimi mwenyewe nilipatwa na disbelief, yani nilipatwa na bumbuazi na mshangao kweli, kwa sababu kwa sheria zetu hapa mtoto wa miaka, tunasema mtoto wa miaka 8 kwa sababu ni mtoto.
Mtoto.
Naelewa, na mtu yeyote ambaye atajihusisha na mahusiano ya kimapenzi na mtu ambaye yuko chini ya miaka 18 anakuwa regarded kwamba ana mlawiti mtoto au anambaka au vitu kama hivyo, kwamba atahukumiwa, atashtakiwa na atahukumiwa.
Ni jela.
Sheria zipo. Si sheria za Tanzania ni sheria ambazo zilitoka kwenye sheria ya Uingereza, kwa sababu sisi tunaita common law, kwa sababu sisi tulitawaliwa na Waingereza. Kenya pia walitawaliwa na Waingereza, kwa hiyo nao sheria yao ni common law vile vile ambayo imetoka kwa Waingereza. Tunavyoenda miaka jinsi inavyozidi kwenda inakuwa amended, yani inakuwa inabadilishwa ili kuendana na mazingira na wakati ambao uliopo. So sheria zetu zimekuwa amended miaka jinsi inavyozidi kwenda ili kuendana na tamaduni zetu, kuendana na mazingira yetu, kuendana na wakati ambao tupo. So kikwetu, kwa sababu tulirithi sheria za Uingereza.
Kikwetu kwetu yani hapa.
Na Kenya the same thing. So mtoto wa miaka 8, naomba niwaambieni, miaka 8 duniani hakuna sehemu ambapo ni mtu mzima
Kabisa.
Hakuna kabisa.
duniani. I don't stand to be corrected. Ni dunia nzima hakuna mtu mzima wa miaka 8.
Hakuna.
Labda sio dunia hii, labda sayari nyingine huko Jupiter, Mars huko sijui ehe.
Labda yuko huko Saturn huko yupo kwa kweli.
Lakini hapa hakuna miaka 8 ambaye ni mtu mzima. Kwa hiyo maana yake kwamba sielewi how huyu mtoto eti yeye kwanza eti jamani jamani
Na yeye amekufa ameoza. Kwani mtoto kwani au amelogwa?
Mtoto amekufa ameoza. Yaani hayo maneno nimekufa nimeoza naongea mtoto.
tunasikiliza, tunapigana hapa kila siku. Kwa mfano sisi tuna sheria ya ndoa ambayo inatakiwa ifanywe marekebisho kwa sababu kuna wanaharakati wengi wamekuwa wakipigana kwa sheria yetu ya ndoa. Sheria yetu ya ndoa sisi inasema kwamba mwanaume anaweza akaoa akiwa na miaka 18, lakini msichana anaweza akaolewa akiwa na miaka 15. Hii ni sheria yetu ya ndoa ya hapa Tanzania. Wanaharakati wengi wamejaribu kuipinga na wanaendelea kuipinga mpaka leo. Watu wengi ambao wamesoma sheria wameiandikia ma thesis hizi tunaita research mara nyingi sana kupinga kwa nini hii sheria haiwezi kufanya kazi, kwa sababu miaka 15 bado ni mtoto. Sheria zinakinzana kwa sababu sheria inasema kwamba miaka 10, yani hapa nitaongea sheria the whole day. But kwa sababu ni field yani ambayo ni kama mchezaji wa mpira umemweka uwanjani. Tuachane na hilo swala. Wewe unaendaje kuwa na mahusiano na miaka 8, mtoto wa miaka 8?
Hao watu wazima umewaacha wote.
Huyu mtoto wa miaka 8 anajua nini? Anajua hata kuweka, anaweka wapi? Wapi? Where?
Hiyo nayo neno ndugu yangu.
Where? Where? Where?
Hiyo nayo neno.
Anafundishwa jamani, anafundishwa
Wapi?
Anafundishwaje?
fanya hivi, fanya hivi.
Pisheni bwana wewe.
Mwisho wa siku mdogo mdogo.
Uchawi, ushirikina, ushirikina huo.
Huu ni uchawi kusema kweli. Ni uchawi.
Jamani msiwe na imani potofu, mahaba ya dhati.
Ni uchawi.
Ushirikina, hamna mahaba ya mtoto wa miaka 8. Miaka 8 ana mahaba gani? Anajua nini mtoto wa miaka 8? Na hata kama miaka 8 boke, miaka 12, wewe miaka 40 na unambemenda mtoto.
Ni uchawi. Juzi, subiri niwaambieni, juzi kulikuwa na trending topic. Hivi juzi weekend hii iliyoisha, I think kama sio weekend hii, wiki hiyo iliyoisha. Trending topic Marekani hapo. Kuna mwanamuziki wa Marekani anaitwa Marques Houston. Sawa? Kwa watu ambao wanajua muziki wa miaka ya 90s yuko Marques Houston alikuwa kwenye kundi linaitwa Immature. Sawa, sasa akaenda akawa solo. Kwa sababu niwaambie kuna wimbo mmoja hivi very famous aliimba. No, we be up in the club, oh na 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 na.
Na, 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 na.
Huyo kaka ana miaka 38, kaoa binti wa miaka 19.
Hapo tumemjua.
I don't want.
Watu wote huko Marekani wanapinga, yani ukiangalia kwenye
Kamwacha mbali sana.
mitandao ya kijamii yote, yani wakiweka hiyo picha, alafu sasa wao Marekani wamekuwa wagomvi, I think ni waandishi wote wagomvi, wanaandika Marques Houston na bibi harusi wake, Marques Houston ana miaka 38 na bibi harusi wake wa miaka 19.
Jamani. Wanaweka na miaka.
Wanaelezea.
Ndio watu wanatukana Marekani. Huyu tu bibi harusi wa miaka 19, huyu baba ana miaka 38, wanatukana. Sasa hebu imagine jamani, miaka 8 kweli?
Miaka 8, mtoto kabisa mdogo.
Kweli?
Alafu hapa ndo kuna watu wataingia watasema, oh, mapenzi hayana umri. Hayana umri wewe, yule mtoto miaka, jamani, jamani.
Ni pale unapoona mtoto anaenda tofauti na maadili, unakaa naye chini unamweleza hiki sio kizuri, hiki kibaya.
Sasa kama ukaambiwa na wazazi wake kasema kafa kaoza.
Mtoto mdogo miaka 8 mimi anishindi na kuruza kweli kweli, yani kama anataka amie huko huko, mimi nisimuone na wala tena nina ile ya kusema ni kifo usinizike.
Bamiza.
Kama unataka kwenda huko ni kifo usinizike, mimi sio mamako. Kama nimekubeba tumboni mwangu miezi 9 nikawa silali mimi na usiku nikilala naima tu kama chura, nimekuzaa leo hutaki kunisikiliza, nitakuachia laana. Mtoto lazima aache. Ujue kuna wakati inatakiwa mzazi uwe na maneno makali ya kumtisha mtoto kiasi kwamba aogope kufanya kitu kibaya. Mimi na mdogo wangu wa kiume anaitwa Magembe, ni mdogo wa 96. Alikuwa na mdada mmoja hivi kimahusiano. Huyo mdada mimi nimekuwa namuona hivi chachi. Nakuwa namuona, yani niko mdogo ninakuwa namuona. Siku kampost eti kaweka nakwambia na vikopa.
Makopa.
Nikamfuata inbox nikamwambia, he, mbona nini namuona umemposti dada huyu vipi? Ah, ndo wifi yako.
Toba toba toba.
Nilishtuka.
Mimi mwenyewe nakuwa namuona. Yaani huyo 19 kweusi.
Nilishtuka.
Back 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 in the industry.
Nimekuwa ninamuona yule dada, tunaenda kwenye makempu, unajua ile kwenda anapika anatuwekea hapo chakula tunakula sisi wadogo.
Nyenye mnamuita dada.
Alikuwa mkubwa, wewe mdogo.
Alikuwa mkubwa yeye, mimi nilikuwa mdogo, alafu mimi na dada zangu tupo kempu. Yeye yule dada ni mkubwa, anapika, tunakuwa tunamuona hivi, eti leo ndo anakuwa wifi. Ah, nilimpa yake, nilimpa maneno mazito.
Mawifi bwana wewe.
Mpaka akachana naye. Kwanza alikuwa anasema ah, hata hivyo ananisaidia, ananitoatoa viela. Anakutoatoa viela, utatolewa na vitu vingine ambavyo ulikuwa uvifikiri. Ndo akaja akachana naye. Kwa hiyo hata mimi ninapoona mtoto anaenda tofauti, nitamwelekeza huku nakoenda siko. Akibisha nitamuacha, maana mtoto akililia wembe, acha umkate auguze donda. Sasa utafanyaje?
Huyo ni mtoto bwana, mimi kusema kweli
Huyo ni mtoto bado.
Ndio sasa Boke mtoto kaisha fanya hivyo, utafanyaje?
simuachi. Una mamlaka naye.
Tapambana hata na wewe mwanamke.
Unajua tofauti angekuwa na miaka 18, sawa? Huyu pamoja kwamba angekuwa na miaka 18, huyu mama na miaka 42 bado ingekuwa wrong. Sawa, ingekuwa si sawa. Yaani kwa tamaduni zetu, kwa culture zetu tunavyoona. Kwa sababu miaka 18 bado, unajua teenager bado tungeona si sawa. Lakini ameshafikisha miaka 18, ameshakuwa mtu mzima, anaweza kufanya maamuzi yake mwenyewe. Lakini yuko miaka 8 au ilikuwa miaka 18 Najma?
Wewe jamani, 8
Au 12.
Au miaka 18 Najma?
imezungushwa au miradi hayo aje kuongea hapa. 8 amesema tena anakadiriwa kuwa na miaka 8 mpaka 12 there.
Au kakosa ni type.
Sasa huyo mtoto mwenyewe kaishasema mimi nimekufa, nimeoza.
Au type.
Kiukweli hapa duniani kuna vitu vingine hutakiwi kuvishikilia bango
We.
Wewe umekufa umeoza, unajua kufa na kuoza wewe.
Boke. Kama mtoto umeshampa maneno yote, umeshampa laana zote akang'ang'ania, muache
Najma.
Jamani, sikilizeni, mimi nawaambiaje?
aende. Hata miaka 8 hiyo ataenda
Na aende.
Kuna vitu vingine aende wapi?
kukua, aende atakuwa mbele ya safari.
Aende wapi?
Nitakutandika.
Sasa unamtandika afu
Hehe.
Wewe
anatoroka. Ndio yale yale.
Miaka 8.
unatandika, mimi nakubonda.
Unamuacha.
Ngoja nikwambie.
Miaka 8 samani mimi si support viboko. Huyu mtoto yani nitavuta, unajua namvuta ile shati, nivuta vuta yani
Afu unamcheki kwa hapa.
Kula ile sikio.
namburuza, namburuza yani hey, we miaka 8.
Kwa sababu ngoja nikwambie, ili jambo kama sio ushirikina huyu mama, basi kuna kitu kimoja tulifundishwa kanisani, generational curses, laana za ukoo. Kama ukiangalia vizuri utakuta kuna babu yake, wa babu yake, wa babu yake alifanyaga hicho kitu.
Na kwambia sijali generation curse, sijali uchawi, nitamfurumusha
Kimetembea, damu imekuja mpaka kwake. Lakini kama sio, nakwambia, na hata hizo generation curses zinavunjika kwa maombi. Vizuri tu tampeleka kwenye maombi, tutamwombea tena. Mimi mwenyewe na hivi na kuombea balasa mikono katika jina la Yesu na keme.
Ndio unamwombea mtoto ndo kanogewa tena.
Ndio. Na akishindwa tunarudi kwenye
mtoto.
Ni mtoto ndio sasa Boke ameshakataa kuachana naye.
viboko. Hata Biblia inasema usimnyime mtoto kiboko, unachapa mpaka anarudi kwenye mstari.
Labda umuue, sasa unakuta ndo ameng'ang'ania.
Mtoto huyu. Neno, tuanzeni na neno la kwanza, mtoto.
Umuue, hawezi kumuua mtoto.
Simpeleki mtoto popote, hata akitaka anataka kwenda.
Unarudi kwenye sheria ya Biblia.
Wakati tuko watoto, tulikuwa vitu vingi tuna vingapi tunavitaka wazazi wanakataa. Vingapi? Naweza kwa mtoto ushafika hata miaka 18, mzazi anakuchagulia shule ya kwenda, anakuchagulia kwa utaki, lakini anakuchagulia. As long as hujitegemei, you mtoto. Yaani
Ni ujue kauli za mama ndo zinazo, mama unaweza usimpige mtoto lakini kauli zako
basi twendeni jamani, haya mambo yanauma sana.
Basi twende mapumziko, twende mapumziko.
unamwagia laana kama zote.
Kabla tujaenda mapumziko, niwakumbushe tu unaweza ukafika pale Mwenge ama Sinza Mapambano, chuo cha The Kilimanjaro Institute Technology and Management, ukajiunga pale na masomo mbalimbali ambayo wewe kama wewe yatakusaidia sana na kukufaidisha. Nikuhakikishie tu kuna vitu vingi sana vya wewe kujifunza pale, kila siku nakutajia. Namba za simu ni 0745561090 au 0652835123. The Kilimanjaro Institute Technology and Management, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda. Tunaenda mapumziko alafu tunarudi na sura ya pili.